Taifa. Inaeleweka leo maelfu ya waumini wa Kikristo wakiongozwa na Baba Mtakatifu Papa Francis leo wameshiriki maadhimisho ya Jumapili ya Pasaka kwenye viwanja vya Mtakatifu Peters, Vatican kule Italia. Katika mahubiri yake, Papa Francis, pamoja na kusisitiza kudumishwa kwa amani na usalama ulimwenguni kote, amekemea vitendo vya kuwaadhibu na kuangamiza waumini wa Kikristo kwa sababu ya imani yao ya kidini. Rashidi Suluhu anatuarifu zaidi.
Mamia kwa maelfu ya waumini wa Kikristo walikusanyika kwenye viwanja vya Mtakatifu Peters huko Vatican leo kwa ajili ya maadhimisho ya Jumapili ya Pasaka. Papa Francis alijumuika na waumini hao katika maadhimisho hayo na akaongoza misa katika ibada ya maadhimisho ya Jumapili ya Pasaka.
Affidiamo al Signore
We entrust to the merciful Lord the framework recently agreed to in Lausanne, that it may be a definitive step towards a more secure and fraternal world.
giorni allo mondo più sicuro e fraterno.
Katika mahubiri yake kwa waumini, Papa Francis, pamoja na kuombea heri na baraka waumini kwa ujumla, amezungumzia maafikiano ya Lausanne Uswisi kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na kaeleza matumaini yake kwamba hatua hiyo hatimaye itaupa ulimwengu wasaa wa kuishi kwa salama na amani. Akichambua mahubiri ya Papa Francis, mwandishi wa habari wa televisheni ya Ufaransa alieleza kuwa Papa Francis aligusia maeneo kadhaa duniani yaliyogubikwa na machafuko na mapigano kama vile Syria, Iraq, Yemen, Libya, Nigeria na DRC Congo. Machafuko ambayo yanaangamiza maisha ya watu kadhaa bila ya sababu za msingi. Papa Francis halikadhalika alikemea mauaji yaliyofanyika huko Kenya katika eneo la Garissa kwa vijana wasiokuwa na hatia. Papa Francis amelaumu vitendo vya kuwaadhibu na kuwaangamiza waumini wa Kikristo kwa sababu tu ya imani yao ya dini.